Wa Morogoro? Eh? Leo Morogoro mko wapi? Eh? Leo Morogoro mko wapi? Morogoro mko wapi? Morogoro mpo? Morogoro mpo? Asante sana Morogoro. Nimeuliza Morogoro mko wapi leo kwa sababu mara ya mwisho nilipofanya mkutano Morogoro, mahali fulani huko katikati ya mji huko, hapakutosha, au nasema uongo? Leo hamjaja wote, au nasema uongo? Wengine wako wapi? Eh? Sasa naomba ndugu zangu wa Morogoro tusikilizane, tuzungumze mambo machache ya nchi yetu. Hatuwezi kuyazungumza yote kwa siku moja kwa sababu ni mengi sana. Tutazungumza tunayoweza kuzungumza ya leo. Mara ya mwisho nilipofanya mkutano kwenye uwanja huu ilikuwa mwezi Julai, tarehe nimesahau kidogo, lakini ilikuwa mwezi Julai mwaka 2011. Nilikuja na Dr. Slaa, katibu mkuu wetu wa chama miaka ile. Ile siku tuliofanya mkutano hapa, kijana anayeitwa Ali Zona alikuwa ameuawa kwa kupigwa risasi wakati polisi wakituzuia kuja kufanya mkutano hapa. Miaka 12 imepita tangu siku hiyo. Na katika hiyo miaka 12 mambo mabaya sana yamefanyika nchi hii. Mambo ya kutisha yamefanyika nchi hii. Nilipokuja siku ile hawakuwa wananiita ile jina wanaitaje? Kiba. Eh? Chiba. Nilipokuja hawakuwa wananiita Chiba. Leo wananiita Chiba kwa sababu ya mambo mabaya yaliyofanyika nchi hii. Kuna watu wengi waliouawa toka Ali Zona alipouawa siku tumefanya mkutano Morogoro hapo. Wengi hawana idadi, wengine wamepotea, wamechukuliwa kwenye nyumba zao, kwenye familia zao, hatujui waliko mpaka leo. Nimeona mabango nchi nzima mijini, ukienda Arusha hakufai, kila mita 20 mabango. Ameunganisha nchi, ameondoa uhasama. Hawa waliouawa waliuawa na nani? Waliomteka Ben Saanane mpaka leo hatujui aliko, ni kina nani? Tumeunganishwaje wakati hatuambiwi watu waliouawa waliuawa kwa sababu gani? Waliomuua yule mwanafunzi siku wakamata mwenyekiti na viongozi wetu Kinondoni, yule mwanafunzi Aquilina pigwa risasi mchana kweupe. Hao ndugu zake wamepatanishwa lini? Mjane wa Alphonce Mawazo aliyekatwa mapanga saa 9 mchana amepatanishwa lini?
Mabango ni ya nini? Kuna watu zaidi ya 400 waliuawa Rufiji, Kibiti, Mkuranga, Kilwa. Kuna mtu alikuwa na kiwanda cha madawa Dar es Salaam pale, amekamatwa kiwandani kwake mchana kweupe, hajaonekana mpaka leo. Huyo na watoto wamepatanishwa lini? Haya ni mabango ya upatanishi au mabango ya kutusanifu? Na walionifanya mimi leo naitwa Chiba ni kina nani? Na mimi nimepatanishwa nao lini? Nimeona nimepangwa kwenye mabango mji Dar es Salaam. Nani aliyewaambia waniweke mimi kwenye bango kwamba nimepatanishwa? Mwenyekiti wetu alikuwa gaidi mwaka jana tu, leo amepatanishwa. Kuna upatanisho au kuna kusanifiana? Kuna kupatanishwa au tunapangwa ili tukubali kufunika makombe maharamia yapite? Mambo mabaya yamefanyika nchi hii. Tusidanganyane. Hamna dhambi mbaya, hamna dhambi mbaya katika nchi iliyopitishwa kama tulikopitishwa sisi, kudanganyana. Hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Hawa mapolisi wetu hawa, nimeandikiwa kibahasha hapa, askari polisi ambao wamestaafu 2020 hawajalipwa stahiki zao za kustaafu pamoja na nauli za kurudi makwao mpaka leo. Ni njoo kesho, ukienda kesho naambiwa njoo kesho tena. Na sio mapolisi tu, na kila mfanyakazi wa nchi hii. Mimi naandikiwa message na watu wa Morogoro, mahali panaitwa Kiegea. Kiegea iko Morogoro au nakosea? Maelfu ya watu wananyang'anywa ardhi zao. Mkuu wa mkoa anaongoza jeshi la polisi kwenda kupokonya wakulima mashamba yao. Kuna upatanishi hapa au tunasanifiana? Maelfu ya watu kule Mbarali, Mbeya, nyang'anywa mashamba yao, vijiji karibu 20 na ngapi, pelekewa jeshi, nyumba zinachomwa moto. Ukihoji ndani, watu kwa maelfu wanaumizwa na serikali hii. Halafu badala ya kupewa majibu kwa nini mambo haya yanaendelea, tunapambiwa mabango ya upatanisho nchi nzima, tunachekwa. Jana kuna watu wamenifuata nyumbani, wanaambia Dar es Salaam kule Mabwepande kule, ule upande wa Wazo ule, kuna watu zaidi ya 250,000 wanakaa hayo maeneo, wamejenga, wamezaa watoto, wamekuza watoto, wanaendesha maisha yao, watu kwa maelfu. Leo wanaambiwa waondoke, Kuna watu wamekula, wamefanya mipango hayo maeneo yachukuliwe, wanaambiwa haya ni maeneo ya kitu kinaitwa DDC. Nyewe wenye umri kama wa kwangu mnafahamu DDC Mlimani Park, au nakosea? DDC ukiangalia kwenye mtandao, Dar es Salaam Development Corporation ilianzishwa mwaka 70 ikafungwa mwaka 74, ndivyo inavyosema kwenye mtandao. Leo watu wa hayo maeneo Mabwepande, Mbopo, sijui wapi, wanaambiwa ondokeni, haya maeneo ni ya DDC. Wakiuliza unapelekewa jeshi la polisi na mkuu wa mkoa Amos Makalla. Makalla si alikuwa hapa? Wanapelekewa jeshi la polisi kwenda kuumizwa na kunyang'anywa maeneo yao. Ukihoji hakuna, umewekewa mabango, nani kama mama? Nani kama mama? Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, watu kwa maelfu, kwa maelfu. Takwimu za serikali zinasema Ngorongoro peke yake watu 120,000 wanatakiwa waondoke, waondolewe kwa nguvu, wapelekwe panaitwaje, Msowera. Msowera. Sasa nyie watu wa Morogoro, kama mmesikia habari ya Msowera, serikali ilitoa pesa ya kuhamisha Wamasai, zimeliwa shilingi bilioni 35 za kuhamisha Wamasai kutoka nchi yao kuwapeleka Msowera, na waliokula wanajulikana. Mkihoji nani kama mama anaunganisha ndugu na kuondoa uhasama, uhasama wa Wamasai wa Ngorongoro na Wamasai wa Loliondo, uhasama wa wananchi wa Kiegea Morogoro, uhasama wa wananchi wa Mbopo na Mabwepande na Malolo Dar es Salaam umeondolewa lini? Wanatakiwa waondolewe kwenye maeneo yao, na Wambarali na maeneo mengine. Kwa kuna mambo yanafanyika ambayo tusipoyasema mawe yatasema, kama yalivyo kwenye maandiko ya Biblia. Tusipoyasema mawe yatasema. Inabidi tuyaseme. Tunadanganywa. Nchi hii mwaka huu, wananchi wa Morogoro, mwaka huu, in fact mwezi uliopita tu, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ametoa taarifa, nafikiri mnafahamu. Ukijumlisha wizi na uchafu na ubadhirifu na anaozungumzia mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kwenye ripoti yake ya mwaka huu, ukijumlisha hela yote ambayo imepigwa ni zaidi ya shilingi trilioni 2 za Tanzania. Sasa nyie watu wa Morogoro, sijui kama huwa mnatazama tazama kama mimi ninavyotazama tazama pale kwenye roundabout pale, ile roundabout ya Msamvu hapo kwenye mabasi hapo, kuna bango la TRA lina picha ya mama, lipeni kodi ili tujenge nchi pamoja. Mimi nimeliona sasa hivi, lipeni kodi ili tujenge nchi moja, au lipeni kodi ili walaji wale. Za mwaka huu peke yake nawaambie, kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, ni zaidi ya shilingi trilioni 2. Kodi zenu hazijajenga nchi pamoja.
Zimekwenda kwenye matumbo ya mafisadi walioko serikalini. Nakosea? Tusipoyasema haya, mawe yatasema, mawe yatasema. Na mimi sitaki nikahojiwe siku ya siku, ulifanya nini wakati yote haya unayaona? Nitasema nilisema, nilisema. Tuna serikali ambayo imejaa uchafu, imejaa ufisadi, imejaa wizi, imejaa uonevu, inaonea watu wasiokuwa na nguvu, wanaibia mpaka mapolisi. Hao wanaoambia watupige wakinani wakitaka, ikifika kwenye hela wanazipiga na za mapolisi. Hiyo ndio nchi yetu. Wanaposema kazi iendelee, manake kazi ipi iendelee? Ufisadi wa mwaka huu ni mkubwa kuliko wa mwaka jana. Wa mwaka jana ulikuwa mkubwa kuliko wa mwaka juzi. Kila mwaka ufisadi unaozungumzwa na mkaguzi wa hesabu za serikali ni mkubwa kuliko mwaka uliofuata, na unafanywa na watu wale wale ambao wanatuambia kazi iendelee. Nani kama mama? Mama anaupiga mwingi. Nakwambieni nyie Morogoro hamjapendelewa. Ukienda Arusha kila hatua 120, sio 100, kila hatua 20 ni bango la mama, ana pozi hii, ana pozi ile, ana picha mara ya Lissu, mara ya Mbowe, mara ya nani. Kampeni imeanza ya 2025, tusidanganyane, au sio? Kama kampeni imeanza ya 2025, mnafikiri kwa katiba ipi? Kwa katiba ipi? Kwa sheria ipi ya uchaguzi? Nani, mchungaji Msigwa? Wewe unafikiri hizi kampeni wanazoanza sasa hivi ni kwa ajili ya kwa katiba ipi? Hii. Manake hawataki kubadilisha katiba. Hawataki. Wanasema katiba, katiba maneno. Sisi tumepeleka mapendekezo, umesikia tuna mazungumzo, maridhiano, au sio? Maneno ni matamu kweli kweli. Neno maridhiano ni neno zuri sana. Au nakosea mchungaji?